Msiba wa mwalimu, msiba wa mwalimu.
Wewe mwalimu unampigaje mtoto? Unakuja kuumiza mtoto wa watu wewe eh?
Unaongea kama nani? Eh? Unaongea kama nani?
Wewe mwalimu vipi?
Yaani nyie ndo mnaolea ujinga hapa shuleni.
Utakuja kuumiza huyu mwanafunzi, unampigaje hivyo eh?
Watoto wajinga kama hao mnaolea lea.
Ona mwalimu, shakwa kizazi mwalimu, oh mwalimu, ah, oh. Mabaya mengi uliyoyafanya kwako likuwa furaha, hukujali dharau zile kuja, huzuni imekutapaka. Oh mwalimu, mtana wakupendi, ah, mwalimu, wanafunzi wanakuchukia kwa tabia yako. Oh mwalimu, walimu wenzako wanakuchukia kwa umbea wako. Mwalimu, ah, oh, mwalimu, mwalimu, ah, mwalimu, ona mwalimu, shakwa kizazi mwalimu, oh mwalimu, ah, oh.
Habari yako?
Salama, habari ya uzima?
Safi za masiku.
Salama, Mungu anasaidia, tupo.
Huonekani mtendaji.
Majukumu ya kiutendaji ni mengi.
Yaani mtendaji bwana, nimekuona.
Ndio.
Maana na dukuduku langu linanisumbua. Si unajua hapa shuleni kuna mwalimu mpya kafika. Yaani yule mwalimu. Mwalimu anapiga watoto. Mwalimu yani haja mtoto ameumia amefanya nini, yeye anapiga tu. Isitoshe hata tukio kwenye vikao anatutukana wazazi. Yaani kiufupi hana nidhamu yoyote ile. Sijui mtendaji anatusaidiaje hapo.
Mimi nimekuelewa vizuri mama yangu, lakini kitu ambacho naweza nikakushauri ambacho naweza nikaongea ni kwamba haya masuala yanakwenda kiprotocol, kiutaratibu. Kule shuleni kuna mkuu wa shule,
Mwalimu Songo, vipi mbona unanivuta hivyo?
Nimefika ofisini kwangu, ofisi imefungwa na funguo sijui anayo nani.
Ofisini kwako niliingia mimi kuna kitu nilikuwa natafuta. Funguo yako ninaye mimi. Hasa kuvutana hivi ni kweli?
Nisikilize. Ile ofisi ya kwangu mimi, sawa? Mimi siku zote utakapoingia ofisini kwangu ni taarifa. Na mimi Mwalimu Songe naenda ofisini kwako. Mimi nitakupa ruhusa. Mimi hata nilipotoka sishei ofisi na walimu wengine. Tumeelewana? Sasa hivyo mnapokuja unaingia tu kwenye ofisi ya mtu, mimi hilo swala si hafi. Unanielewa?
Sikiza nikwambie Mwalimu Songo. Huo ukali wako ipo siku utaisha. Endelea hivyo hivyo.
Nisikilize nikwambie. Hauwezi kuishia hapa. Mimi nafundisha na nyinyi huo mazingira yenu mnaoishi ndio maana mnalea hapa wanafunzi wanakuwa wajinga. Wanafunzi hawaelewi, wanafunzi wanaofanya wanavyotaka wao hapa shuleni. Sasa nikwambie kitu kimoja, nitanyosha wanafunzi pamoja na nyinyi walimu mnaojifanya hamna nidhamu na vitu vya watu. Sihitaji kuingia ofisini kwangu, hata nilipotoka wananijua.
Na sikiza nikwambie, ulitukuta na utatuacha.
Ndio maana mnalea wanafunzi wapumbavu hapa shuleni.
kuna mwalimu wa nidhamu na walimu wengine kwa ujumla. Natumai hilo swala lishafika kule na kule pia lipo. Sasa kwa kuwa hapa kuna majukumu mengi ya kiutendaji, tuna hospitali ya kijiji tunatakiwa tuitengeneze hapo, tuisimamie ikae vizuri ili wanakijiji waweze kupata huduma bora na inayostahiki. Lakini hilo swala naomba kwanza tufuate ngazi na protocol, walimalize kwanza huko shuleni, kisha baada ya hapo ikishindikana, basi watalileta kwa mtendaji ili niweze kulishughulikia.
Yaani mtendaji singetusaidia maana yaani hadi sio poa ujue.
Yaani yule mwalimu, yani mwalimu yule hata simuelewi.
Hapana mama, natumai kama lipo kwenye uongozi wa shule hilo swala litakaa sawa kabisa.
Haya mtendaji, mimi nilikuwa naenda zangu kuchota maji huko.
Asante sana.
Je, mbona kama uko sawa? Wakati umeniita hapa ili tuje tudiscuss, lakini tangu nifike naona tu umejinamia. Vipi, kuna shida gani?
Alichokifanya Mwalimu Songe, naona asilimia kubwa wanafunzi wengi tumevurugika kisaikolojia. Kitendo cha kumpiga Shadia mpaka amezimia. Yaani kiukweli mimi huwaga naumia sana, na hii kitu sio shuleni tu, hata nyumbani nikiona mwenzangu anateseka, anaumia, anaonewa, alafu mimi nipo. Yaani nakuwa na moyo fulani hivi yani wa kutaka kujaribu kusaidia, lakini tu kuna baadhi ya vitu vinakuwa yani viko nje ya uwezo wangu. Sasa huyu mwalimu naona inakuelekea inakuwa too much. Sijajua kwa upande wa walimu wenzio wamefikiria nini, upande wa headmaster. Nashindwa hata kuelewa nini nafanya, kwa sababu nilijaribu kuwashirikisha kina Tangale, nilishirikisha na kina MK, tuone tunawezaje kutatua hili jambo. Lakini naona kila mtu amepatwa na moyo wa uoga. Sijui hata tunafanyaje yani.
Ni kweli unachosema, lakini sasa wewe unadhani tutafanyeje? Na mtu ndo kashaamua kwa hivyo.
Unajua namna ya kufanya sio kama hamna. Namna ya kufanya ipo. Kwa sababu hii shule ipo chini ya uongozi wa kata. Sijui unaelewa eh? Tuna uwezo kwenda kuripoti katika bodi ya shule au la, tukiona na yenyewe bado haina legalega tukaenda kuiripoti katika uongozi wa kata.
Marahaba. Nishapoa mjukuu wangu.
Babu, shikamoo.
Marahaba, habari mwalimu.
Asante. Vipi, mnaendeleaje hapo?
Ah, huyu kama unavyomuona, ile sasa hivi kuna mguu na mkono ndio bado unamletea matatizo kwa kweli.
Pole sana. Utapona, utarudi shule, utaendelea na masomo sawa. Kwa hii swala kwa mimi kama mwalimu wako bado linaniuma sana na nalifanyia mkazo sana kwa headmaster. Naona headmaster kama yuko busy busy sana kwa hii swala. Nahakikisha ndalisimamia, litakaa sawa sawa. Shadia, yaani babu tu unaonekana ni mstaarabu, maana ingekuwa ni mzazi mwingine yule mwalimu mpaka leo angekuwa polisi, na sidhani kama angekuwa na kazi mpaka leo. Na pia tunashukuru pia kwa uvumilivu wako na busara zako babu.
Asante mwalimu, mimi nashukuru. Yote ambayo kama utaweza kunisaidia itakuwa ni vizuri zaidi. Unajua mimi kama hivi unavyoona niko peke yangu hapa.
Ndio.
Natakiwa mawazo, mtu anipe mawazo.
Sawa babu, hamna shida, tuko pamoja.
Haya, asante.
Haya babu, haya sisi tunaenda tukija tu kuwaona.
Haya, karibuni.
Haya sawa.
Jambo likawezekana. Walikuja walimu wengi mbona? Afu hatukuishi nao kama yeye. Na juzi kati hapa niliona kina Mwalimu Kame wamekaa wanaongea naye, wamemsihi sana. Lakini inaonekana hii kitu bado iko ndani ya damu yake, yani uonevu, kuonea watu inaonekana iko ndani ya damu yake. Natamani nipate watu wenye moyo kama wa kwangu tuweze kulisimamia hili jambo, hata kama ni kwa udogo kiasi gani, lakini inaweza kuleta chachu watu tukaanza kuamka na kuanza kujua nini tunafanya.
Hiyo tabia inaonekana tu ipo ndani ya moyo wake, lakini sio kwamba wengine hawatamani kuwa kama wewe unavyokuwa, unavyoumia. Kila mtu pia anaumia, lakini sasa ule moyo wa kusema kila mtu ajitoe kumfuata huyo mwalimu ndo tunashindwa kutokana na uoga tuliokuwa nao, lakini sidhani kama ataweza kubadilika.
Unajua yule saizi sio kushauriwa tena. Yule ni kutafuta namna ya kumtoa tu pale shuleni, kwa sababu anachokifanya, emvuta picha saizi tuko form 4, si ndio? Haya, amempiga mwenzetu, amezimia. It means kwamba siku mbili hizi hataweza kuja shuleni. Alafu vuta picha vinapofundishwa wiki mbili hizi vikaja vikatoka kwenye mtihani, unamtengenezea mazingira gani? Maana anaelekea kufeli. Aliyemfelisha ni nani? Yeye ndo anakuwa sababu ya kumfelisha. Uone kama anakuwa amezingua. Yaani kuliko jambo lizidi kuwa kubwa, ni bora tuende hata katika serikali tukaripoti.
Mimi nimekuelewa, ila mimi naona tungeenda kwanza kupata chakula kantini ili mradi akili ziweze kukaa vizuri, then tumtafute na Tangale ili tuendelee na mambo mengine.
Sawa, twende, labda nikusindikize tu uende ukale, lakini kuna yani mimi ni jinsi nilivyo saizi, hata njaa sina. Yaani hata njaa sina kwa kweli, njaa imekufa kabisa. Yaani nimeumia sana, yani kitendo cha Shadia kupigwa mpaka anazimia, yani unajua kina, yani nateseka sana. Labda tu nikusindikize ndio ukachukua chakula kwa sababu ndio muda huu. Ila mimi hapana, siwezi kula.
Oh, mwalimu, ona mwalimu, shakwa kizazi mwalimu, oh, mwalimu, ah,
Marahaba, mjambo.
oh, mwalimu, Ona mwalimu, shakwa kizazi mwalimu,
Babake Shadia.
Yeye mwenyewe shogangu wala hujakosea.
Itakuwa amekuja kwa ajili ya issue ile ya Shadia siku ile.
Sasa wewe kimfano hata akiwa mama yako angekubali kweli? Na anavyomjua mama yako mbona akimbilia kwa moto?
Halo. Zile zilikuwa 17. 17 tumetoa 8, zilizobaki zipo hapa ofisini. Ndio kwa ajili ya wale wanafunzi wetu ambao walikuwa hawajielewi ndio tunawapa hizi. Kwa hiyo zilizobaki zipo hapa. Sawa, nataka inabidi tushirikiane kuzitoa. Mimi inabidi nikitoka utakuja kuzichukua hapa wapi waliobaki. Na sawa sawa, utazikuta mezani kwangu hapa. Na haina shida. Na kazi njema. Karibu mzee.
Asante.
Habari sasa hivi?
Safi, salama.
Safi, shikamoo.
Na habari ya kazi.
Safi, karibu sana.
Asante. Wewe ndio ulopiga mjukuu wangu Shadia mpaka amezimia. Tatizo ni nini?
Nimempiga kwa sababu ni mtovu wa nidhamu. Mimi hapa nimekuja kazi yangu mwalimu kufundisha, kufundisha masomo na kufundisha nidhamu pia. Mtoto akiwa na nidhamu mbovu napiga.
Kwani uweze kumwadhibu utaratibu mpaka umpige mpaka umuumize? Kwa maana umezidisha kipimo cha kupiga.
Umesikia mzee? Mtoto wako amekosea. Mtoto wa kwako, lakini mmetuletea sisi kulea. Na sisi ndo tunajua changamoto za watoto wenu.
Na vile vile amezimia, hebu niambie. Ni nani atakayeathirika kati ya wewe na mimi?
Mzee, natakiwa nimuelekeze vizuri gani? Mimi kazi yangu kuelekeza, kufundisha na kuelekeza. Mtoto ajielewi na piga, na kama haiwezekani huwezi kuongea na mimi kama umekuja kwa ajili ya hilo, wewe toka nje.
Na kuambiaje, haiwezekani vile, lazima utumie sheria za shule. Kwanza walimu hawatakiwi kupiga tu wanafunzi zaidi ya viboko vitatu.
Nisikize mzee, hebu toka nje. Toka nje mzee wangu. Toka! Yaani wazee wengine vipi? Watoto wenu wana nidhamu mbovu tunapiga. Kama mlikuwa mnawachekea walimu hao hao, sio mimi. Mimi mwalimu Songe nimekuja kwa ajili ya kufundisha. Mtoto akiwa na nidhamu mbovu natimua. Habari za saizi?
Salama, mambo.
Safi, mwema.
Kwema. Huyu ndo Mwalimu Songe.
Ndo huyu.
Ndio.
mwalimu, ah, mwalimu, ona mwalimu, shakwa kizazi mwalimu, oh, mwalimu, ah.